Baadhi ya wakazi wa Attan na kina mama waelezea jinsi wamenufaika na mpango wa Gavana Guyo, mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya na mbunge wa Isiolo Kaskazini kuwainua kiuchumi. Huku wanufaika wa programu ya kuwainua kiuchumi akina mama na vijana kwa hisani ya serikali ya Gavana Abdi Ibrahim Guyo kwa ushirikiano na mwakilishi wa kina mama Mumina Bonaya na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal wakiendelea kutoa ushuhuda wao, vikundi tofauti katika eneo la Attan wadi ya Ngaremara ambao wamenufaika na programu hiyo wameelezea jinsi wamefaidika. Bi Lucia Ekwam Arman ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Lokipoto Dancers Youth Group anasema kuwa wanajihusisha na miradi ya kuweka akiba, biashara ya mbuzi na ukulima wa sukumawiki, kunde, nyanya na managu.
Shamba hata saa hii tumepanda mimea tofauti tofauti kama vile sukuma, spinach, kuna kunde, kuna nyanya, kuna managu, kuna paupau pia. Kwa saa hii tunaendelea kuvuna hiyo, tunasafirisha kupeleka Isiolo, tunauza hiyo pesa tunaleta kwa kikundi, tunaweka kwa kikundi. Kwa vile ile pesa ambayo tulichangiwa na viongozi wetu pale Ngaremara, ile fundraising walifanya, hiyo pesa ilituendelesha, ndio hata saa hii ilitushika mkono mpaka saa hizi. Hata ile mbegu tuliweka pale ni hiyo pesa ya kikundi. Unachukua pesa kwa kikundi, unaenda unanunua mbegu, ukaanza kupanda.
Bi Ekwam amewapongeza viongozi hao watatu kwa kufanikisha mchango wa fedha ambao anasema imewafaidi pakubwa, hafla ambayo ilifanyika mwaka uliopita, lengo kuu likiwa ni kuwainua kiuchumi.
Na pongeza sana viongozi wetu kama vile Samal, Mumina, Guyo, tunawapongeza sana kwa kutushika mkono, kwa kutuinua kwa hiyo pesa ambayo walituchangia.
Amesema kwamba wanajivunia fedha walizopata katika mchango wa viongozi hao watatu kwa sababu imeimarisha si biashara tu na ukulima bali lishe bora miongoni mwa wakazi na akina mama wa eneo la Attan kwa ujumla.
Saa hizi wamama tunajivunia ile pesa ambayo tulipata kwa kikundi. Pesa yako unaenda unafanyia ile kazi unataka, unajiendelesha kibiashara. Kama ni shamba unaenda unafanya kazi yako, jioni unaleta mboga nyumbani. Kitambo tulikuwa tunategemea Isiolo market, unaenda unachukua mboga huko, chakula ambayo ulikuwa unahitaji unaenda pale. Lakini kwa saa hii chakula yote tunapata kwa mashamba, tuko na chakula ya kutosha. Kitambo tulikuwa tunategemea MCA, unaenda tunapeleka walalamishi huko county, mnaenda mnaombana chakula. Lakini kwa saa hii hata tuko sawa na chakula ya kutosha tuko naye. Mambo ya utapiamlo hii imeenda chini sana na inaenda kuisha kwa sababu tuko na chakula ya kutosha nyumba kwa nyumba, na hiyo mboga inatosha kila mtu. Kila mtu anapata hizo greens na kila mama anajua ko balance hiyo chakula ambaye anapatia, anaangalia naye hao watoto wadogo ambaye ako naye chini ya miaka 5.
Kwenye mchango huo ambao ulifanyika katika wadi ya Ngaremara mwaka uliopita, jumla ya shilingi milioni 17 ziliweza kuchangwa ambazo zilifaidi vikundi takriban 105, na katika kikundi chao anasema wamefaidika na fedha hizo.
Saa hizi mahindi inapandwa na juzi tulifuna. Saa hii tumefuna mara 3, ya 4 tunaelekea. Tulifuna maragwe, mahindi, nyanya, sukuma, spinach, hata kitunguu iko lakini bado haijakuwa ready kuuza. Tuuze ndio hiyo saa hii iko tayari. Saa hizi tunafurahia maisha ambayo tuko saa hizi kwa sababu kila kitu tunapata.
Amewashukuru Gavana Abdi Ibrahim Guyo, mwakilishi wa kina mama Bi Mumina Bonaya na Joseph Samal ambaye ni mbunge wa Isiolo Kaskazini, na kutoa wito kuzidi kuendeleza mpango huo.
Nashukuru sana viongozi wetu kama vile Mheshimiwa Gavana Guyo, Mheshimiwa Samal, Mumina, tunawashukuru wote. Tunaomba kwa ile pesa ambayo mlituchangia. Tumefurahia sana na tumeshukuru sana. Tungeomba muendelee kutuangalia na kutushika mkono kwa sababu hii kikundi bado tunafanya share out December Mwezi wa 11 tunaomba mtuchangie kwa sababu hiyo pesa ambaye tulipata tuliona matunda yake, kwa sababu ilitusaidia sisi kama kikundi, ilitutoa mahali tulikuwa. Hata watoto ambayo walikuwa wanafukuziwa shule, mama anakuja kwa kikundi anaomba hiyo pesa, anapeleka naye mtoto shule, na tuliona tulisaidika kama wamama wa Attan.
Naye Adong Lopese ambaye ni mwanachama wa kikundi hicho anasema taswira ya maisha yao imebadilika kupitia programu ya Gavana Guyo, Mumina Bonaya na Joseph Samal ya kuwainua kiuchumi, kimaisha na hata elimu kuboreka kwa sababu wanawalipia wanao karo kupitia miradi wanayofanya.
Kwa hii ukulima tunapanda, afya ya watoto wetu imekuwa sawa na familia yote, na pia hata kifedha bado hii mumea tumepanda inatuletea mpaka hata fedha. Grupu zetu ziko mbele, siko mbele. Hata saa hii hatuna shida. Shida yoyote ikipatikana tu, tulikuwa zamani ikipatikana shida unaenda kutafuta MCA atusaidie, ama mtu yetu akikufa bahati mbaya tunaenda kutafuta Samal ama tunaomba msaada. Kwa saa hii magrupu yetu tunajivunia, hata mtoto wetu akienda university na bado tuko pamoja, tunachangiana. Hata ile grupu ingine ikivunja, baada ya wengine hii grupu ingine zote tunakaa pamoja, tunachangia hii grupu yetu. Si unaona hiyo ni maendeleo.
Christine Nakorodi ambaye ni mkazi wa eneo la Attan amewapongeza viongozi hao ambao walichangia kwenye harambee katika eneo la Ngaremara mwaka uliopita na kusema kikundi chao cha Aleleth Business Group baadhi ya wanachama wamenufaika pakubwa na hizo fedha kwa kuwa wameongeza idadi ya mbuzi wa kuwauza, kiwango cha utapiamlo kimepungua.
Saa hii kwa hiyo pesa tuliinuka sana. Kuna mama alikuwa anafanya kazi ya mbuzi, alikuwa anauza mbuzi 2, saa hii ako na mbuzi 3, anaelekea hata ya 4. Ndio maana tunawashukuru. Mwingine alikuwa na mboga, hakuwa na nyanya na kitunguu, lakini kwa kupata hiyo pesa ambayo mlituchangia, tulianza mkatuongezea, akaanza kuweka nyanya, akaanza kuweka kitunguu, akaanza kuweka vitu zake tu, akaongeza hizo vitu. Hiyo pesa ilituinua kwa nafasi kubwa sana. Ndio maana hata tukafikiria, tukaanza kupanda. Tukaona hiyo pesa ilitufungua akili kwa sababu tuliongeza na ile kidogo tulikuwa naye. Tukaanza hata kupanda, tukaendelea na kupanda. Hata watoto wetu hapa area yetu ya Attan, utapiamlo ilikuwa mingi sana. Kwa saa hii imeenda chini sababu tunakula greens na watoto na hiyo pesa tu. Hiyo pesa hata kuna mtu alipata akagawa katikati, akalipa ingine naye school fees, akalipa akaweka ingine ndio anafanya naye business yake ndio watoto yake wakule naye. Sasa hiyo pesa ilitusaidia kwa sababu ilitulipia hata karo ya shule, bado pia inatusaidia kimaisha. Tunakula faida ya hiyo pesa, unaenda unanunua mbuzi, ukipata 300 juu, unakula hiyo 300 na watoto wako, na hiyo pesa bado inaongezeka tu, inasaana ukiwa naye. Ndio maana tunashukuru sana wakubwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, ndizo kauli ambazo zimeweza kutolewa na kikundi hiki cha Lokipoto Dancers Youth Group katika eneo hili la Attan, ambapo wako katika shamba hili wanajihusisha na ukulima mbalimbali kama ukulima unavyoona, ukulima wa ndengu, sukuma wiki, nyanya na mimea mingineyo. Kikundi hichi wameweza kusema kwamba wameweza kunufaika na mpango na pamoja na programu ambazo zimeweza, programu ambayo iliweza kufadhiliwa na gavana wa gatuzi hili la Isiolo Abdi Ibrahim Guyo pamoja na mwakilishi wa kina mama katika gatuzi hili Bi Mumina Bonaya pamoja na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal Lomwa ambao waliweza kuwachangia takriban shilingi milioni 17. Kina mama hawa wanasema kwamba shilingi hizo pesa fedha hizo shilingi milioni 17 zimeweza kuwafaidi pakubwa kwa kuweza kuboresha mashamba yao, kuboresha biashara yao ya mbuzi pamoja na kuhakikisha kwamba huwa wanaweka akiba katika biashara zao ambazo zimeweza biashara ambazo wanajihusisha nazo. Vile vile kina mama hawa wa kikundi hicho wameweza kusema kwamba mimea ambayo wanavuna katika mashamba haya Kupitia programu hiyo ya viongozi hao watatu imeweza kuboresha si uchumi wao bali lishe bora miongoni mwa watoto pamoja na familia zao. Hivyo basi wanatoa wito kwa viongozi hao watatu, Abdi Ibrahim Guyo ambaye ni gavana wa gatuzi hili la Isiolo, mwakilishi wa kina mama katika gatuzi hili Bi Mumina Bonaya, pamoja na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal, waweze kuwafaidi akina mama wengine katika vikundi katika gatuzi hili la Isiolo maeneo mbalimbali. Na vile vile kina mama hawa wameweza kutoa wito kwa akina mama wengine waweze kujiunga na kuunda vikundi vya kina mama ili waweze kunufaika na mpango pamoja na programu ya viongozi wa gatuzi hili la Isiolo wakiongozwa na gavana Abdi Ibrahim Guyo pamoja na mwakilishi wa kina mama pamoja na mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal. Nikiripotia runinga ya Waso kutoka eneo hili la Attan, wadi ya Ngaremara, langu jina ni Hussein Murangiri Guyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.